Kukamilika kwa ujenzi wa mradi mkubwa wa gati na bandari katika kijiji cha Kagunga wilaya ya Kigoma itakuwa ni chachu ya kunusuru maisha ya wakazi wanaoishi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika ambao mara kadhaa wamekuwa wakizama majini na kupoteza maisha. Taarifa ya Mwajabu Hoza kutoka Kigoma inaarifu.
Mradi huo umegharimu zaidi ya bilioni 3.3 ambao unatarajiwa kukamilika Juni 2016 licha ya kukabiliwa na changamoto kadhaa, ambapo utatoa fursa kubwa ya usafirishaji wa bidhaa na abiria ndani ya nchi na nje ya nchi.
Uingizaji wa nguvu kwenye maji ndio unaweza ukaleta athari, kwa sababu tunategemea mawimbi yanaweza yakawepo
Eneo hili litatumika kupokea meli kubwa za kitaifa na za kimataifa. Tunajua tunapakana na Burundi, vile vile kuna Zambia ambayo inavuka na maji hapa, na vile vile kuna Kongo. Kwa hiyo vyombo kutoka maeneo yote hayo ya hapa itabadilisha kabisa sura, mandhari na uchumi wa eneo na watu.
Wakazi wa Kagunga wameeleza kunufaishwa na ujenzi wa mradi huo na kueleza kuwa kwa sasa maisha yao yapo hatarini kutokana na vyombo vya usafirishaji kusababisha maafa, ambapo kwa kipindi cha Oktoba 2015 abiria walipoteza maisha katika ziwa hilo.
Tunayo ni shida mpaka sasa hivi kufika hapa kutoka mjini Kigoma kufika hapa kwetu mpaka saa 4, saa 5 usiku, saa 3, watu wameshaathirika sana.
Kusafirisha mizigo yetu kwenda Burundi, Kongo, Zaire itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu bandari itakuwa imekamilika na usafiri utakuwa mzuri, sio kama wa kwanza wa maboti ambao ukifika Gezi huko mnazama, mnapoteza uhai wenu na biashara inapotea.
Aidha, mkuu wa wilaya Kigoma ambaye pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama Saverio Maketa ameeleza kuimarisha ulinzi ili kulinda usalama wakati wa shughuli mbalimbali za biashara zikiendelea mkoani hapa.
Tutaimarisha ulinzi, vikosi vyote vya ulinzi wa usalama vitakuwepo hapa kumonita hali inakwendaje, maana bandari tena inaweza kuleta matatizo, wakaingia foreigners ukasababisha au karibu hali ya usalama iliyopo.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.